Na mpendwa mtazamaji, Naibu Waziri Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Selemani Jafo ameagiza halmashauri ya wilaya ya Nzega mkoani Tabora ifikapo Januari 31 mwaka huu majengo mawili ya upasuaji katika vituo vya afya Bukene na Itobo yawe yamefunguliwa tayari kwa kuanza kutoa huduma kwa wananchi. Majengo hayo yenye zaidi ya miaka 2 tangu kukamilika kwake, bado wananchi wameendelea kusota kuifuata huduma ya afya umbali wa kilomita 15 katika hospitali ya wilaya ya Nzega, ikiwa imechangia mama wajawazito kupoteza maisha na wagonjwa wengine kuendelea kuteseka kwa maumivu. Mustafa Kaparata ametuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya majengo haya kukamilika na kufungwa vifaa vya upasuaji, bado huduma hiyo haijaanza kutolewa. Sababu mbalimbali za wataalamu wa afya ndizo zinakwamisha zoezi hili.
Ambayo pia kwa sasa hivi wodi zilizopo hapa nadhani daktari zipo ni vyumba kama vitanda sita sita, ambapo kwa ile situation kuja mtu ameweza kufanyia operation kwenda kumchanganya kwenye hizo wodi mbili bado pia ni changamoto kubwa.
Sababu hizo kwa naibu waziri Selemani Jafo anaziona si za msingi kulingana na mahitaji ya wananchi, na hapa agizo likatolewa.
Na tunapozungumzia kesi ya kina mama sasa hivi, fikiria mama ujauzito, uchungu umemshika kutoka hapa mpaka wafike katika hospitali ya wilaya, unaweza ukampoteza hapo katikati. Kumbe hapa tuna structure tayari zipo. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba nikwambie, utapoona tarehe 31 mwezi huu, sawa? Tarehe 31 mwezi huu, mimi natoka bungeni nakuja hapa, sawa? Natoka bungeni wakati bunge nakuja hapa nije kuona kwamba hospitali nani zahanati yetu, kituo chetu hichi cha afya kinafanya kazi, hacha especially theater yetu inafanya kazi.
Wahenga husema mgeni njoo wenyeji wapone. Agizo hilo la naibu waziri ni faraja kwa wananchi. Wengi wao wanasubiri ifikapo Januari 31 mwaka huu kuanza kwa huduma hizo adhimu katika vituo vya afya.
Kwamba kweli jengo limejengwa muda mrefu, ni kama mnavyosikia wataalamu, ni utetezi ambao una msingi, lakini kwa agizo lake kwamba tarehe 1 mwezi ujao iweze kufanya kazi, mimi tunakubaliana nalo, hata wananchi wamefurahi.
Kama tarehe 30 haitafika, kama itafika na jengo halijakamilika, mimi nilikuwa na shauri serikali ichukue hatua kwa viongozi wanaohusika, kwa sababu akina mama wanapata shida sana wanapohitaji kujifungua mpaka waende Nzega, na wakati mwingine maisha yao yanahatarika njiani, wanafariki.
Mustafa Kaparata, Star TV, Nzega, Tabora.